Bana Daudi Yanga, mchezo wa kwanza kwenye hatua za awali klabu bingwa amefanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0. Namna gani mmeutazama mchezo kama mashabiki? Mnajivunia kile ambacho mmekipata uwanjani hii leo?
Kwanza kabisa naitwa Daudi Lwena au niite Daudi Yanga au niite Shushushu wa Yesu au niite Daudi wa Kunyumba. Tuseme binafsi hayo ndo majina yangu binafsi.
Eba, majina mapya hayo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mchezo wa leo, tumecheza ugenini, tumemaliza salama. Dakika 90 za kwanza tumepata ushindi wa goli 4-0. Kwa kweli matokeo mazuri, mwanzo mzuri. Mechi ijayo naamini kwamba mechi ijayo tutapata tena matokeo tukiwa nyumbani dhidi hao Wazalani hao. Naamini kwamba tutapata tena ushindi mwingine kwa mara ya pili.
Namna ambavyo umechezwa mchezo hii leo. Mchezo kiujumla mmekutana na ile ladha ama ule ushindani wenyewe wa klabu bingwa?
Ni kawaida tumepata ushindani mzuri, ila tu Yanga ni timu kubwa zaidi, na nimeangalia kipindi cha kwanza Yanga tuliongoza ball possession 80, asilimia 80 kwa 20. Tuseme wale ukiangalia sio level yetu, kwa sababu Yanga level yetu sasa hivi ni kucheza na Manchester United, Liverpool, Barcelona, Bayern Munich, Chelsea, Arsenal. Naona ni level yetu sasa hivi. Hivi hiki kitimu nilikuwa nakichukulia na kifananisha na ni sawa na vitimu vidogo vidogo tu kama Simba na vitimu vingine. Na kuzilisha hilo nadhani mmeona kabisa pale zikatupiwa goli, Mayele katupia goli 3 na Feitoto katupia goli 1, wale wale ambao waliwafunga ndugu zetu Makolo, ambao ndugu zetu Simba namaanisha. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja ambapo hapa lazima watu wakae wakijua.
Tuambie.
Watu wengi nadhani mmetazama mpira wa leo. Fiston Kalala Mayele alipofunga lile goli la pili, alichukua mpira akaweka kwenye tumbo hivi. Alipoweka kwenye tumbo hivi, likawa tumbo limevimba hivi. Nadhani wengi tafsiri yake hawajui. Tafsiri yake ina maana, tafsiri yake ile ina maana ni mimba, ujauzito.
Hebu tupe.
Ujauzito huo unajua ujauzito umetokea wapi? Unakumbuka mara ya mwisho Mayele alifunga goli 2 upande ule ule aliofunga leo. Tafsiri yake ndio ile. Ina maana wale ndugu zetu tayari sasa hivi washaanza kutema mate, washapewa ujauzito. Yaani washapewa ujauzito, sasa hivi wanasubiri tu kujifungua. Na yule mtoto mimi naomba wampe jina la Daudi, kwa sababu jina la Daudi ni jina takatifu duniani ambalo linakubalika na dini zote. Upande wa Islamu linakubalika kwa dini mbili, upande wa Islamic na upande wa Kikristo. Ila kwa upande wa kipagani halikubaliki, kwa sababu ukiita Daudi afu akawa mpagani haliwezi kukubalika, lakini akiwa Muislamu linakubalika, akiwa Mkristo linakubalika. Kwa hiyo ile ni ishara kwamba Fiston Kalala Mayele amewapa ujauzito ndugu zetu Simba Sports Club. Nadhani wenyewe wanajua kwamba sasa wote wajawazito wote, yani Simba wote, kuanzia wachezaji wao, benchi la ufundi. Ndio maana kwamba hawajatulia. Mara wameleta kocha huyu, wameleta kocha huyu wamemtimua. Wameleta kocha huyu hana vyeti, katafutiwa usiku, vyeti kapata. Tunatangaza usiku wa manane vyeti vimepatikana. Tunasikia mara Matola hafai, wanazidi kupagawa. Matola hafai, wanarudi wanasema oh, dereva hafai. Yaani kuna vitu vingi ambao wanavurugana. Unajua kwa nini? Siku zote mama akiwa mjamzito anakuwa na visa vingi sana. Anakuwa na kichefuchefu, mara akatae kula mboga ya mchuzi, mara sasa nataka dagaa, unaweza kaleta dagaa, sasa nataka dagaa Mwanza. Ukienda kuchukua dagaa Mwanza, sasa nitaka uwakaange, nilete dagaa Nyasa. No, ukileta dagaa Nyasa ambaye nataka mayai. Ukileta mayai ukimkaangia ambaye nitaka mayai ya kuchemsha, kwamba ni anakuwa ni muda wote aeleweki eleweki, yani muda kisilani kisilani, na huwa mara nyingi wamekuwa na kimuhemuhe ambao wanakuwa wanamuwazia mume wao. Naona anakuwa ukiwa mbali anakupigia simu, mwanamke anakupigia simu mke wako. Kwa sisi tuliooa tunajua ile watoto wadogo ile hawezi kujua. Naona anakupigia simu, uko wapi baba fulani? Naona niko sehemu fulani. Basi nitaka uniletee pipi. Unabeba pipi ukifika, yani ukirudi ukifika na pipi pale, pipi yenyewe anakataa tena kula.
Utoke huko ulipo uje na pipi.
Naona ndo kinachofanyika kwa Simba sasa, wanahaha, wanaziwa na kichefuchefu, mimba inawasumbua, ni wajawazito, na lile goli ndo tafsiri yake kwamba Mayele ameshawapa ujauzito Simba wote sasa hivi ni wajawazito, wana kichefuchefu. Ndio maana kwamba mara sema Matola hafai, mara Babla aondoke, mara anasema Moa hafai, Moa hafai, wewe unafaa. Unaona? Mara anasema Matola hafai, kafundishe wewe. Mwingine anasema Sako ndo anafaa kuwa kocha kuliko kocha huyo, sawa. Mwingine anasema yani wamechanganyikiwa kabisa, wamevurugana. Unajua kuvurugana? Wamevurugana kabisa, shagala bagala. Tuseme kwamba mimba inawasumbua, ndo tafsiri ya lile goli ambapo Mayele akaweka ule mpira Akauvimbisha vitumbo, ndo tafsiri yake. Hilo naomba uwajue. Kama kuna mtu anataka kubisha kwamba Simba sio wajawazito, atoe aje na hoja msingi. Dalili za mama mjamzito inakuwaje? Anakuwa na kimwemwe, vitu kama hivi hivi ambavyo nimeelezea mimi. Kama mtu anapinga aje na kithibitisho. Na dalili nyingine, wanavimba miguu. Wanavimba miguu, ukiona wanavimba miguu ujue mtoto huyo wa kike huyo. No, mtoto wa kike anavimba miguu. Muda mwingi mama anatapika sana. Naona, lakini ukiona kwamba kichefuchefu afu atapiki, miguu avimbi, lakini anakuwa na msumbufu mara hivi mara hivi, ujue mtoto wa kiume. Ndio ile mimba mtoto wa kiume. Simba anaenda kuzaa mtoto safari ambaye mimba alipewa na Fiston Kalala Mayele uwanja huu.
Ushindi ambao wameupata ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet, ushindi magoli 2-0. Hapana shaka wanasema kwamba ile safari yao ambayo huwa wanaizungumza kwamba wao kwenye kimataifa huaga hawanaga mbambamba itakuwa imeanza rasmi.
Ile ndo yani pale ndo amejikumbusha kwamba mara mwisho Mayele aliwafunga goli mbili. Zile goli mbili ndio maana kwamba anatukumbusha, kwa hiyo anatutamani tena. Kwa kuwa anatutamani, sisi tunasema tunasubiri waje, na tunaomba tu TFF mechi yetu ya ligi wailete mapema, kwa sababu bado wana hamu na sisi, tuweke nyingine tuongezee pale. Kwenye tukutana nao mapema, tuweke tena goli lingine, mbili zingine, kwa sababu ametukumbusha.
Tukutane mapema.
Yaani zile goli zao mbili za kule wamejikumbusha kilichofanywa hapa na Fiston Kalala Mayele. Hicho ndo kubwa, lakini wale Nyasa wale ni timu ya kawaida, ni timu ndogo tu, sawa na Mwadui tu, ni timu ya kawaida sana.
Matarajio sasa ya wananchi, matarajio gani sasa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini kurejea kwenye ligi?
Sisi kwenye mechi za kimataifa tunataraji kwenda kuchukua kabisa ile kombe kwa mara ya kwanza klabu bingwa Afrika.
Ala?
Na tukishachukua ile kombe na tutahakikisha tunamtoa mfungaji bora kutoka timu yetu ya Yanga ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Leo ameanza na goli 3. Na naamini ndo mchezaji pekee kwenye mechi za leo ambaye amefunga goli 3 kwenye haya mashindano. Naamini mechi za hapo mbeleni atafunga tena na tena, atachukua ufungaji bora katika mashindano ya klabu bingwa na ubingwa pia Yanga na mimi tutachukua. Baada ya hapo tutakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa dunia ambako naamini kule tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu, kwa sababu level ya Yanga sasa hivi ni wa kufananisha na Manchester United, Arsenal, Manchester City, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, yani ni vitu timu kama hizo ndo level za Yanga sasa hivi, lakini sio kucheza na vitimu kama si National Al Ahly, sio vidogo vidogo kama Visimba, sio kama sio El Merreikh, ni vitimu vya kawaida sana.
Vitimu vidogo vidogo hivyo.
Yanga sasa tunawaza tunaenda kupambana kina Bruno Fernandes, yani tunawazia vitu kama hiyo wachezaji wa Man U, na maanisha fikiria kule wamesema kina Bruno Fernandes katikati, ukija upande wetu huku katikati kiungo pale umeweka mtu kama Feisal Salum Fei Toto pale katikati.
Man U hao.
Yani kuna vitu ambavyo sasa sisi tunaviwazia vikubwa zaidi, sio kama wao wanavyowaza. Hatuwazii tena vitu vya chini. Labda kwenye ligi sio mbaya, hatuwezi kuwafikiria kwa sababu Simba kama vile mwembe wa uani tu, tukiamua au togo la ngomani tu, ukiamua ukiwa na kiu unatoka nje unajichotea kwenye jagi, unakunywa, unaendelea kucheza ngoma yako, kama ni mkwaju ngoma, kama unacheza ngoma ya Ligambusa au Mganda au Chioda, unacheza. Ukiamua una kiu unatoka nje tena unaenda kujichotea tena unakunywa, au mwembe wa uani tu, unaamua unatungua maembe unakula unatafuna, yani ya kwako. Yani hawatusumbui, hatuwawazi sana hapa, sina wazia huko mbele zaidi, japo wao unaona kabisa kuna kitu fulani cha upangaji wa matokeo kati ya Coast na Simba, kwa sababu kocha mmoja anafunza timu zote mbili. Sijai kuona duniani kote kocha mmoja anafunza timu mbili kwa wakati mmoja ambazo zinacheza ligi moja. Hapa kuna namna fulani, lakini hilo nisitaki kulizungumzia sana, kwa sababu sisi waungane wote, wachanganye wachezaji wa Coast na viongozi wao, wachezaji wa Simba na viongozi wao, wacheze kwa pamoja, bado tunawafunga vile vile. Tena wakiwezekana waenda wakawachukua na wale Nyasa wale waliocheza nao leo, wawachukua na hawa, wachukua na Zalani, wachukua na St George ya Ethiopia wale, wachanganye kwa pamoja, wachukua na wachezaji baadhi wa Azam, wawachanganye, bado Yanga tutawafunga tu hata kwa vyovyote. Na ole wao wale wanavyo nguo jezi zenye rangi nyekundu, ole wao. Hiyo vita tunaendelea kutangaza. Na Zalani leo kilichowaponza wakati wanafanya warm up walivaa jezi yenye rangi nyekundu nyekundu. Kwa hiyo tulikumbuka kwamba hao wanatukumbusha wake zetu, tukawaweka kwanza. Yaani kwa tukawacha, tukawavuta, tukawavuta, tukawaachia, tukawaachia, tukawaachia. Kipindi cha kwanza ile hatukafikia 80% kwa 20. Yanga tukanaongoza 80, wao wana 20. Bado kuona washaja kwenye 18 tukawaweka sasa. Ndio hivyo tunavyowafanyaga Simba. Tunawatamanisha na waandaa, unawaandaa afu unawaweka kitu nkana. Afu unauliza vipi unataka tena? Ukiona umekaa kimya unaweka tena la pili nka.
Alafu na pale wanasemaje, wakishalegea mbele wametosha, unapiga pasi, mwisho wa siku mpira unakwisha, Yanga bingwa.
Bwana Daudi, shukrani sana.
Asante, na mimi nikutakie siku njema, endelee kutazama Ayoma TV, ndo Ayoma ndo habari ya mjini. Hakuna TV kwa sasa hivi ambayo iko mjini YouTube ambayo inatazamwa na watu wengi kama Ayoma TV. Ayoma TV ndo baba lao, Daudi Yanga baba lao. Tukutane YouTube kule, tukutane Instagram Daudi Yanga. Asante sana na